Ndiyo sasa, zigaragare, zigaragare na ziende, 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 ziende.
Toka, toka, toka. Tokeni, tokeni, tokeni.
Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa. Wacha ndoto yako isizimiwe. Wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto. Ombea ndoto. Itatimia.
Écoute. Ah, so, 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 so. Avec nous, on y va. Anapangusaka machozi ya bale beko nalia, anatoshanaga mu bifunga bwa buloshi bwa jamaa. Hey Yesu we, yelele yelele yelele.
Ay, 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 ay. Hili jiwe limekuwa la pembeni. Hili jiwe limekuwa la pembeni. Ah, hili jiwe limekuwa la pembeni. Hili jiwe limekuwa. Makofi, makofi kwa Yesu, piga.
Yesu. Ay, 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 ametoa jiwe. Ametoa jiwe malaika na akakalia. Ametoa jiwe na amekalia. Jiwe ya mahangaiko ameikalia. Yeah. Ah, jiwe la mateso ameikalia. Malaika ametoa jiwe kwa kaburi ya Yesu na amekalia. Nauliza nani atanitolea jiwe? Kumbe lishatolewa kitambo. Shangilia malaika wa mbinguni. Wametumwa, wametoa jiwe na wamekalia. Wametoa jiwe na wamekalia. Twende. Wametoa jiwe. Twende. Wametoa jiwe. Ah, wametoa jiwe. Ah, wametoa jiwe. Pigana nitendea mema. Oh, amenitendea mema. Haleluya. Nasema amenitendea mema. Nani amenitendea mema? Ai, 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 ai. Haleluya. 1, 2, 3, 4.
Écoute. Ah, so, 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 so. Avec nous, on y va. Anapangusaka machozi ya bale beko nalia, anatoshanaga mu vifungo bwa buloshi bwa jamaa. Hey Yesu we, yelele yelele yelele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fungua kitabu cha Mathayo 21. Kwa majina ni Pastor Loise Ken na ninaenda mbinguni. Haleluya. Amen. Nataka kusoma neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 42. Nitasoma. Yesu akawaambia, je, hamjasoma katika maandiko kwamba jiwe walilolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuongea habari ya jiwe walilolikataa waasi, leo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni kusema nini? Hautaweza bila Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautaenda mbali bila Yesu.
Yes.
Unahitaji Yesu juu ya maisha yako.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu akazaliwa kama mwanadamu, akabebwa na Maria, na miezi 9 ilipoisha, Maria akachomoa Yesu, akaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Ndio ninakwambia asubuhi ya leo ya kwamba hautaishi maisha haya bila Yesu.
Yes. Ndio.
Unahitaji Yesu juu ya maisha yako.
Yes.
Yesu akakuwa katika hali ya wanadamu, akakula chakula cha wanadamu, akapewa miguu kama ya mwanadamu, lakini hakuwa mwanadamu, alikuwa ni roho, ameumbika kama mtu.
Ndio. Yes. Oh yes. Aha. Yes. Ndio.
Ndiye arudishe upendo wetu na Baba.
Yes.
Wakati Mungu aliona wanadamu wako mbali, akauliza nani ataenda aturudishe upendo wetu na wanadamu.
Yes. Aha. Ndio.
Yesu akasema,
Yes.
Usidanganyike.
Ndio.
Maisha tunaishi bila Yesu ni bure.
Yes. Ndio.
Wachawi wanakufa, waganga wanalemewa, lakini kuna shujaa wa vita ambaye hawezi lemewa.
Yes. Aha. Yes. Ndio.
Jiwe kuu la pembeni ambalo waasi walikataa.
Oh yes. Yes. Aha. Hey.
Haleluya!
Amen.
Nataka waliokataa Yesu wakuje kwa Yesu, maana hautaweza bila Yesu.
Ndio. Yes. Yes.
Usidanganyike, dunia hii bila Yesu yote ni bure,
Yes. Bure. Bure juu ya bure.
bure, bure, Hata ujenge majumba, uendeshe magari, bila Yesu ni bure.
Bure. Bure. Ndio. Yes. Ni bure.
Haleluya!
Amen.
Hauwezi ishi bila Yesu.
Yes.
Jiwe ambalo walilolikataa ndilo limekuwa jiwe la pembeni.
Ndio. Oh yes.
Ndio nawaambia Wakristo, hamutaweza bila Yesu.
Yes. Yes.
Usidanganyike ya kwamba utatembea hatua tatu bila Yesu ndani yako.
Ndio. Aha. Ndio.
Ukitembea peke yako wewe utashindwa.
Yes. Yes.
Hii ni jiwe ambalo watu walikataa, Masadukayo wakalikataa, Mafarisayo wakalikataa.
Ndio. Yes. Yes.
Leo ndilo limekuwa jiwe kuu.
Ndio.
Hatuwezi fika kwa Baba bila kupitia kwa Yesu.
Aha. Oh yes.
Yeye ndiye mkate wa uzima, yeye ndiye njia ya uzima.
Yes. Yes.
Aha.
Amen.
Hata muhepe Yesu, bado unahitaji Yesu, maana mbinguni kwa Baba hautafika bila kupitia kwa Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Yeye ndiyo njia.
Yes.
Aha.
Hallelujah.
Yesu ndiyo njia ya kwenda uzimani.
Ndiyo njia. Oh yes.
Wakati mtoto wa Mungu alishuka na akabeba dhambi zetu, hakuangalia ilikuwa kubwa namna gani, akaweka kwenye mabega zake, akasema hii dhambi zote nimezichukua, na akaweka kwa bega, akaziweka Golgotha, akaziweka Golgotha.
Yes. Ndio. Aha. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Ndio ninakwambia usidanganyike, hauwezi bila Yesu.
Ndio. Yes. Hatuwezi.
Haleluya! Hautaweza bila Yesu. Wanaotembea na Yesu wanamwona maishani, waliomkubali Yesu, akina Maria Magdalena, akina Salome, akina mama ya Yakobo, hata wakati Yesu amekufa wanasema tunapeleka manukato.
Ndio. Yes. Aha. Yes. Ndio. Yes.
Ndio ninasema leo, badilisha mawazo yako, penda Yesu, kaa kwa Yesu, maana huwezi bila yeye.
Ndio. Yes. Aha. Yes. Yes. Hauwezi bila yeye. Hauwezi.
Hehe.
Hallelujah.
Huwezi bila Yesu.
Ndio.
Elimu yako hata kama unaona unasoma, unapendwa na walimu, bila Yesu ni bure.
Aha. Bila Yesu ni bure.
Nyota yako wataikulia, lakini ukiwa na Yesu hawatakumaliza.
Ndio. Yes. Oh yes.
Haha.
Amen.
Haha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kubali huyu Yesu mwana wa Mungu.
Ndio.
Angalia dhambi ulizokuwa nazo, angalia makosa ulifanya, lakini ulipomkujia bado alikuita mwana wake, akakuita mtoto wake, akasema wewe sio mtumwa, wewe ni wa urithi.
Yes. Yes. Aha. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hehe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiwe lililokataliwa na waasi limekuwa jiwe la pembeni.
Ndio. Oh yes.
Ndio nakwambia huwezi pona bila Yesu.
Ah.
Madaktari wanalemewa, waganga wanalemewa, wachawi wanalemewa, lakini wanapokimbia kwa Yesu, kwa sababu neno linasema kwa mapigo ya Yesu tumepona.
Yes. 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 Aha. Ndio.
Leo hii kwa sababu ya Yesu tunapona.
Tumepona.
Haha.
Yes.
Huwezi bila hii jiwe.
Yes.
Likiwa kwa maisha yako, lazima maisha yako itasimama. Likiwa kwa ndoa yako, lazima ndoa itasimama.
Ndio.
Likiwa katika watoto wako, lazima wataenda mbali.
Yes. Yes.
Ni jiwe haliwezi vunjwa vunjwa, ni jiwe kula.
Yes. Yes.
Hey.
Hey.
Haha.
Yes.
Ni jiwe la pembeni.
Yes.
Wakakataa Yesu after kuwalisha mikate na samaki na kuwaonyesha ishara.
Ndio. Aha. Yes.
Vipofu akina Bartimayo wakaona, watu waliekaa kwa bilika miaka 38 wakapata kupona, na bado walimkataa Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Nataka mtu akubali Yesu leo, miujiza na ishara zimuandame.
Ndio. Itendeke juu yake.
Hey, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Kumbuka sio wote walimkataa. Kuna wale walipenda Yesu.
Yes.
Nataka uwe baadhi ya kupenda Yesu. Mwambie Bwana, nitakupenda na watoto wangu na familia yangu yote na mali yangu yote, maana chochote niko nacho ni wewe umenipatia, na hata ukichukua leo hakuna kitu naweza kukufanya.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Mwambie jiwe, simama na mimi.
Oh yes. Ndio. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Waliokataa Yesu walikuwa, lakini kuna wale walijua Yesu.
Ndio.
Wakati walitendewa miujiza, mwanamke anaitwa Maria anataka kupigwa mawe, Yesu akamuondolea hiyo mawe, akaambia hao watu, kama hamujafanya dhambi, gongeni huyu mama.
Yes. Ndio. Aha. Yes.
Wote wakaenda, Maria akaokolewa.
Walienda. Ndio.
Maria kuokolewa, akafuata Yesu.
Yes. Yes.
Maria, mali aliyokuwa nayo ikalisha Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Alipotoka Kapernaumu, alikuwa anaingia kwa kina Maria, wanamlisha Yesu.
Ndio. Yes.
Maria hakusahau na Yesu.
Hakusahau.
Usisahau na Yesu.
Usisahau. Usisahau.
Hey, watamkataa wengi, watamrushia mawe wengi, lakini kuwa mstari wa kwanza wa kumwambia Yesu nakupenda.
Hallelujah. Ndio. Yes. Aha. Ndio.
Yesu hata wakukatae, mimi nakujua.
Yes. Oh yes. Hallelujah.
Hehe. Mi waambia watu, wacha kwenda na wenye watu wanaenda.
Ndio.
Wanamkataa Yesu, unamkataa Yesu.
Yes.
Kama alikutendea jambo, shikamana na Yesu.
Ndio.
Mwambie kama Maria, Yesu, mimi utakula kwangu, utakunywa kwangu.
Yes. Yes. Yes.
Hii pesa ya umalaya nilipiga nayo ndio itakulisha Yesu.
Yes. Hallelujah.
Haha.
Hey.
Haha.
Amen.
Akina Salome walikuwa mstari wa kwanza kusaidia Yesu ndio azidi kuchapa injili, watu waokoke na akamilishe mishoni yake aliyopatiwa na baba yake.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Au usizime mishoni za Yesu, usizime mishoni za mbingu, wacha ziendelee.
Yes. Aha. Iendelee.
Hey, haleluya!
Hey. Amen.
Wakikataa jiwe, kubali jiwe, maana jiwe ukiwa nalo popote utaliweka, lazima litasimamia jambo.
Ndio. Yes. Yes.
Jiwe likafuata Waisraeli, hawangeguzwa na maadui.
Itasimamia.
Kumbe Yesu alikuwa nyuma yao akiwa kama jiwe, na ndilo Mathayo anatuambia ya kwamba hilo jiwe mlikataa litakuwa jiwe maishani mwenu tena.
Hakuna adui angewaguza. Yes. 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 There. Amen. Hallelujah.
Hey, haleluya!
Amen.
Wacha kupinga Yesu, maana wengine wanampinga.
Ndio.
Kuwa mstari wa kwanza wa kutetea injili, ya kutetea injili.
Yes. Oh yes. Ndio.
Sema injili isonge mbele, makahaba waokoke, wachawi waokoke, watu waende mbinguni.
Injili isonge mbele. Yes. Ndio.
Hey, Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Maria wakajua hata kama mnamrushia mawe, hata kama mate mnamrushia, mimi najua Yesu ya kwamba ameniokoa kutoka kwa kifo.
Yes. Yes. Ndio. Oh yes.
Na wakafuata Yesu hadi kwenye kaburi.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Hata hapo asipotenda sasa, bado kuwa na Yesu, maana hujui atakuja saa ngapi na atatenda saa ngapi, hajulikanangi.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Hajulikani.
Haleluya, hajulikanangi.
Amen.
Kenya anapenda ni mwenye avunjiki moyo, anapenda mwenye anayemtumainia, maana neno linatuambia wanaomtumainia Yesu ni kama mlima wa Sioni, hawawezi kutingizika.
Ndio. Yes. Ndio. Ni kama mlima. Yes. Hawawezi kutikisika.
Aha.
Hallelujah.
Aha.
Yes.
Wakakataa Yesu.
Ndio.
Sijui kama unamkataa Yesu. Sijui unampinga na maneno ya aina gani. Sijui unaita Yesu ni nani. Wakasema ni mkuu wa mapepo. Na mimi sijakataa hata sasa. Nasema ako juu ya mapepo.
Ako juu ya mapepo yote.
Manake wakati mapepo inasikia sauti inatoka.
Ndio. Yes. Oi.
Ehe.
Amen.
Walijua. Hao watu walijua huyu ni mkuu wa mapepo.
Ndio.
Ni walikuwa wanamaanisha hakuna pepo inashinda Yesu.
Hakuna.
Anaitwa mkuu wa wote.
Yes.
Wakasema ni mkuu wa mapepo. Wakati Yesu aliingia kwenye hekalu, akaingia sinagogi moja, watu walikuwa wanahubiriwa na mapepo, wanakaa na mapepo, wanakula na mapepo. Wakati Yesu aliingia, mapepo ikaanza kulia.
Hey.
Wakati alifungua neno, wakati anaanza kusoma, mapepo yakaondoka.
Ikalia. Ndio. Yes.
Yesu ako na nguvu.
Yakaondoka. Yes, ako na nguvu. Hallelujah.
Na wewe unamwacha Yesu, pepo zinasikia tu, ukurasa unafunguliwa, zinaanza kulia na kutetemeka.
Yeah. Na zinatoka. Yes. Na kuenda.
Wakuu wa sinagogi wanauliza ni nini kinaendelea.
Yes. Uh-huh.
Hao ndio walipiga Yesu mstari wa kwanza.
Ndio.
Wakuu wa sinagogi ndio nasema leo waliompiga Yesu leo wanamtafuta.
Yes. Yes. Ndio. Oh yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Leo hawawezi bila Yesu. Kila mtu anasema Yesu. Warogi wakishindwa wanakimbia kwa Yesu.
Wanaenda kwa Yesu.
Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, wakati wachawi na waganga walishindwa, mali yake ikaisha, akasikia habari za Yesu, akatimua mbio, akasema hata sitaki mambo mingi, nataka niguze nguo yake, na damu ikakauka.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Aha. Yes. Ndio.
Ndio ninakuambia leo, wakati unaongea mengine, kuna watu wanashangilia Yesu.
Yes. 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 Hallelujah.
Aha.
Yes.
Wakati unamrushia mawe, kuna mtu anasema, Maria anasema, Yesu umemaliza kuhubiri, kuja ukae chini, tumekuandalia mkate ule.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sio wote walimkataa Yesu.
Ndio.
Leo hii hatuwezi bila Yesu.
Hey.
Hawezi.
Yes.
Hautatoboa bila Yesu.
Hawezi.
Hata uende wapi, dunia yote anaijua.
Yes. Ndio.
Hauwezi jificha macho yake. Yeye anaona.
Yes.
Hey.
Yes.
Hey.
Hey.
Maria Salome, mama ya Yakobo, wakasikia Yesu sasa anaweza pelekewa manukato kwa kaburi.
Yes. Ndio.
Wakanunua manukato.
Yes.
Hawakukataa Yesu wao. Wanasema hata kama Yesu unanuka, hatujasahau na Kenya ulitufanyia.
Ndio. Yes.
Usisahau na Kenya Yesu alifanya.
Ndio.
Usikatae Yesu.
Yes.
Aha.
Hallelujah.
Usikatae Yesu.
Ndio.
Kubali Yesu. Ni mtenda miujiza.
Kubali. Anatenda miujiza. Hallelujah.
Aha.
Yes.
Maria wakasema, mama wa Yakobo, Salome, tulikuwa tunashughulikia Yesu, hata bado sasa tutamshughulikia.
Yes. Ndio. Yes.
Twendeni kaburini. Wamama wanapenda Yesu, wakaambiana chukueni manukato tukaangalia Yesu wetu anaendelea namna gani.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Na kuambia leo, wakati wakuu wa sinagogi watakataa Yesu, wewe penda Yesu.
Yes. Yes. Uh-huh. Penda Yesu. Penda Yesu.
Haha.
Hallelujah.
Wewe ndio unajua Kenya alikufanyia.
Ni kweli.
Wacha kujifanya unasahau.
Yes.
Wewe ndio unajua Kenya Yesu alikuokolea.
Oh yes.
Wewe ndio ulijua kifo aliotoa.
Ndio.
Wachana na wengine, fuata Yesu.
Yes. Fuata Yesu.
Wow. Wow.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Fuata nabii. Atanena neno moja tu, maisha yako yabadilike.
Yes. Yes.
Wanawake hawa hawakuangalia harufu ya Yesu.
Ndio. Yes.
Wakenya walikuwa inawasumbua, nani atatuondolea jiwe? Hiyo ndio ilikuwa inawasumbua, nani atatuondolea Jiwe.
Ni kweli.
Hawana shida ingine, ni venye jiwe litaondolewa.
Hawana.
Hehe.
Hallelujah.
Wewe unasema hey, haijalishi itakuwa gani, ni venye tu Yesu atainuliwa, ni venye Yesu ataabudiwa, ni venye Yesu atakuwa juu.
Yeah.
Hiyo ndio inaweza kukusumbua katika maisha yako.
Yes. Yes.
Ndio nasema leo, penda Yesu.
Ndio. Penda Yesu.
Walimkataa.
Ndio.
Leo hii hatuwezi bila Yesu.
Hatuwezi.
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 Hiyo ndio jiwe saa hii tunasimamisha kwa kila jambo ndio tufanikiwe.
Ndio. Yes.
Tunamwambia Yesu kuja, Yesu niponye, Yesu damu yako inaweza iniondolee laana za nyanya wa nyanya.
Yes. Yes. Ndio.
Na hiyo damu ya Yesu bado bichi inafanya kazi.
Yes. Yes.
Usimkatae Yesu kwa sababu wengine wanamkataa.
Yes.
Angalia kenye moja alikufanyia, fuatana na yeye, kifo na kupona.
Yes. Ndio. Oh yes.
Hey, fuatana na Yesu, kifo na kupona.
Yes.
Liwe liwalo. Wanawake wakaambiana, Salome mama ya Yakobo na Maria, twendeni tukamwangalia huyu Yesu. Huyu Yesu alitutendea, huyu Yesu alitufanyia. Sijui utasema nini leo juu ya Yesu wako.
Yes.
Ni nini alifanya juu yako yenye watu wenu walishindwa, yenye madaktari walishindwa? Leo hii tunasema Yesu ni jiwe la pembeni.
Hawezi shindwa. Ni jiwe la pembeni.
Ha.
The cornerstone.
Ha. Hata watu wa brotherhood wakishindwa na brotherhood bado wanakujiaga Yesu.
Yesu.
Ha.
Hallelujah.
Watu wa sisterhood wakishindwa na mashetani zao na maroho zao bado wanakujiaga Yesu.
Yesu.
Powerful man, mighty warrior, a great man.
Powerful. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Aliingia kuzimu akamwambia, akaingia kuzimu akamwambia shetani, nifuatie ufunguo.
Yes. Nipatie.
Haleluya.
Amen.
Haujafungiwa kwa utumwa, haujafungiwa kwa laana.
Haujafungiwa. Haujafungiwa.
Toka.
Toka.
Hey. Alichachukua ufunguo. Aha. Tunasikia kwake ni unaingia ukitoka. Hakuna kifuli. Yesu ako na ufunguo. Usiwekwe kwa giza.
Ndio.
Yesu yuko.
Yuko.
Haha. Haha.
Ehe.
Yesu kaburini ananuka.
Ndio.
Lakini kuna watu hawasikia harufu.
Yes.
Wanasema Yesu aliniokoa.
Yes.
Yesu alinitendea.
Yes.
Hao ndio walikimbia kumpatia Yesu manukato.
Yes.
Kenya ilikuwa inawasumbua. Itakuwaje? Na mawe ni kubwa walifikirisha.
Iko kwa kaburi.
Hehe.
Yes.
Na ujue kulikuwa na walinzi. Walikuwa wanalinda kaburi ya Yesu.
Ndio.
Lakini hawakusumbua hawa mama.
Ehe.
Walijua ya kwamba hata kama amekufa bado tuko na yeye.
Yes.
Hawezi shindwa na hawezi kubali tulemewe.
Ndio.
Walijua.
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 Walifahamu.
Hawana shida na maaskari na walinzi.
Walinzi. Ehe.
Kenye wanaangalia ni ile mawe.
Ni jiwe.
Nani atatuondolea jiwe?
Ni kikwazo.
Wewe unasumbuka na nini katika ulimwengu wa rohoni? Unataka kumuona Yesu ama unataka kuona watu?
Yes.
Unataka kwenda kwa kaburi uone Yesu ama unaogopa walinzi?
Ndio.
Wachana na walinzi, wewe endea Yesu.
Yes. Endea Yesu. Hallelujah.
Walinzi watu tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ujue wakati Yesu alikata roho akiwa msalabani, giza lilijaa.
Yes. Yes.
So wana akina Maria walijua bado Yesu ako na nguvu.
Ndio.
Pasia ya hekalu ikapasuka.
Ilipasuka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo wakajua mwenye tukumebeba ni mkuu wa majeshi.
Yes.
Hata wakienda kwa kaburi hawaogopi wanadamu, wanajiuliza tu, hii jiwe ndio kubwa.
Ndio. Hawaogopi. Yes. Ndio.
Haha.
Hallelujah.
Jiwe ndio wanaogopa.
Kizuizi ndio wanaogopa.
Hehe. Walinzi hawana shida. Hawana. Haha. Wacha kuogopa waganga.
Wataongea na wao.
Wewe jua venye utafikia Yesu.
Yes.
Wacha kusema wachawi wananizuia nisiendelee, maana kwenye nimeolewa wamenifunga.
Yes.
Hakuna kii kwa shetani. Jehova alichukua ufunguo.
Alichukua.
Wacha kujiwekea mikakati yako.
Ndio.
Hata mimi siwezi. Kwetu hatuolewi.
Yeah.
Kwetu hatuwezi endesha magari. Na Yesu ako na ufunguo wa maisha yako.
Yes. He has the key.
Haha.
Amen.
Ukijua ako na master key ya kuzimu huwezi ogopa.
Yes.
Akina Maria hawakuogopa walinzi.
Ndio.
Walijiuliza jiwe peke yake.
Yes.
Haha.
Hallelujah.
Wewe unaogopa watu. Watu watasema nini? Watu wanasema na shida kanisani. Hiyo ndio inakusumbua na ndio inafanya usimuone Yesu. Nataka uweke mambo yote kando.
Ndio.
Shughulikia Yesu.
Yes.
Haha.
Hallelujah.
Manukato ya bei wakawa wamepepa.
Yes.
Hii ni jiwe ambalo limekataliwa na lilo linakuja kuwa jiwe la msingi.
Ndio. Yes.
Wakaenda kufika kwa kaburi, wakaona hata jiwe haliko.
Yes. Haiko.
Haleluya. Kwanza wakafurahi, jiwe limeondolewa.
Imebirikishwa.
Kumbe malaika alitoa jiwe na akalikalia.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Mawe ambayo inakuzuia iondolewe.
Yes. Yes. Na ikanyagwe na Jehova.
Haleluya.
Amen.
Wakaweka mawe kubwa kwa kaburi ya Yesu.
Yeah.
Malaika akaenda akatoa jiwe na akakalia.
Yeah. Toa. Akakalia.
Nasema shida zako leo zinakaliwa.
Ndio. Ikaliwe na Yesu.
Mateso umepitia inakaliwa.
Yes. Inakaliwa. Ikaliwe leo.
Hey.
Oi.
Manake hilo ndio lilikuwa kizuizi kwa kina Maria.
Hiyo ndio kizuizi.
Ndio nasema kilicho kizuizi leo kiondolewe na kikaliwe.
Ndio. Yes. Iondolewe. Ikaliwe na Jehova. Iondolewe na ikaliwe na Jehova.
Aha. Wale wanaosema hautaolewa, hiyo wamekuwekea, iondolewe na malaika, na malaika akalie.
Ndio. Iondolewe. Na ikalie. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wale walisema watoto wako hawatasoma, hiyo mawe iondolewe na ikaliwe.
Ndio. Iondolewe. Ikaliwe. Hallelujah.
Aha.
Yes.
Maria wakaona hakuna mtu anatuzuia, mawe limeondolewa.
Yes. Ndio.
Kumbe malaika ametuma kukuokoa, ametuma kukushughulikia, ametuma kutoa vizuizi.
Yes. Yes.
Ndio ninakuambia, jiwe lililokataliwa limekuwa la pembeni.
Ndio. Limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Ha!
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wamekukataa, wamekupinga ya kutosha.
Yes. Ndio.
Yesu anasema nini?
Yes.
Waondoe mawe na ikaliwe.
Na ikaliwe.
Haleluya.
Yes.
Na kenye ilikuwa inakuzuia usipate baraka zako, utaingia.
Ndio. Yes. Yes.
Maria wakakuwa sasa wako sawa, wakaangalia ndani, wakaona ni sanda tu za kifo ziko ndani.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wakajiuliza ameenda wapi?
Yes.
Ako wapi Rabi?
Yes.
Ako wapi Baba?
Yes.
Ako wapi Yesu?
I.
Haya, bado wanamshughulikia, bado wanampenda Yesu.
Eh. Yes.
Katika hali zao wanamshughulikia.
Wanamta.
Wakaona hayuko, wakasikia hapana, sasa yuko wapi? Lakini malaika akawaambia hayuko tena kaburini, ashatoka.
Yes. Amefufuka.
Haleluya!
Hallelujah.
Malaika akawaambia, mkiona nimekalia jiwe, ameshachomoka.
Yes. Ndio. Amechomoka.
Haleluya!
Amen.
Kenya waliona ni sanda za kifo, lakini hawakuona Yesu.
Yes. Yes.
Ndio nakwambia leo, shughulikia Yesu.
Ndio. Yes.
Popote pale utaenda, Yesu atakuwa na wewe.
Yes. Atakuwa na wewe. Hallelujah.
Usimwache kwa sababu watu wanamwacha.
Yes.
Dada yako ame backslide, unasema hata mimi nita backslide.
Ndio.
Wewe jua kwenye Yesu amekutoa, na ujue jambo tu moja, hauwezi bila Yesu.
Yes. Yes. Hauwezi bila Yesu.
Hauwezi.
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 Hata kuishi sekunde moja, hauwezi pumua bila Yesu.
Ndio. Hauwezi.
Watu wanapumua na mashine, watu wanalipa pesa wapumue, lakini tunapumua bure kwa sababu Yesu ametubeba na kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi.
Yes. Yes. Yes.
Usimkatae Yesu.
Ndio.
Sasa ukiwekwa oxygen huwezi lipa.
Hallelujah. Hauwezi.
Lakini Yesu ametupatia oxygen bure.
Ndio.
Tunapumua bure, tunalala vizuri bure, tunaota mbingu kwa sababu Yesu ametupepa.
Yes. Yes. Yes.
Tunasema mwenye amekupepa usikubali aache mikono yake ukaanguka.
Ndio.
Wacha azidi kukupepa, akubebe, akubebe mpaka ufanikiwe.
Yes. Akubebe. Ndio.
Hey.
Hallelujah.
Haha.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Paul na Sila wako gerezani na wako na alama za viboko na damu inatoka.
Yes. Ndio.
Hawakumwacha Yesu.
Hawakumwacha.
Walipoingia gerezani wakaimba nyimbo za sifa, wakamtukuza Yesu, wakasahau yale wamepitia, wakaona Yesu akiwa mbinguni, naye Yesu akashuka akatetemesha.
Yes. Yes. Yes.
Nani anakataa Yesu?
Hakuna.
Haleluya. Wakati Paul na Sila walisifu katika gereza, piga hiyo picha vizuri, mbingu likafunguka, mtetemeko ikashuka, gereza likatetemeka, minyororo ikaanguka, mikanda ikaanguka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Aha.
Yes.
Nini kinashinda Yesu?
Hakuna.
Hakuna kinashinda Yesu. Ni sisi tunamuacha Yesu. Usiache Yesu. Hata kama familia yenu itamkataa, wewe kaa ndani ya Yesu.
Yes.
Mwambie Yesu, najua kwenye umenitoa.
Yes. Yes.
Haha.
Amen.
Ambia Yesu, unajua kwenye umenitoa.
Yes.
Wacha kusema tunajua. Ni wewe unajua.
Ndio.
Ni wewe unajua.
Oh yes. Ni mimi najua.
Sio watoto wako.
Yes.
Ni wewe unajua kwenye Yesu amekutoa.
Ni mimi. Ni kweli. Yes.
Maria anaongoza kikosi na manukato ya bei, si akina Salome na nani.
Ndio.
Yeye anasema twendeni tupeleke manukato kwa Yesu.
Yes.
Anajua kama sio Yesu wangeniua na wanimalize.
Yes. Yes.
Kama sio Yesu hata wewe ungemalizwa, lakini kwa sababu ya Yesu leo unaishi.
Yes. Naishi. Naishi.
Ho ho.
Oh.
Ha ha. Bwana asifiwe. Kama wewe ni kijana, simama imara, usibackslide, sababu vijana wengine wali backslide. Simama, tetea Yesu.
Ndio.
Ukimtetea kenye kinakufunga kitaanguka na utakaa maisha mazuri.
Yes.
Ni kwa sababu Yesu akiwa mbele yako hakuna atasimama.
Yes. Ndio. Hakuna.
Inua mikono juu niombe na wewe.
Oh yes.
Amini tu ya kwamba jiwe litaondolewa na likaliwe.
Yes. Yes.
Na wale waliokataa Yesu wamkubali ya kwamba Yesu, sasa nitafuata sheria na kanuni zako, ndio niweze kukuona zaidi, ndio nitembee na wewe zaidi, ndio nikuone ukinifanikisha, nione ukiondoa mateso na laana za kwetu katika maisha yangu.
Ndio. Yes. Yes.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu unaweza.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Hata leo Baba ninakushangilia nikisema hakuna kama wewe.
Yes. Hakuna Bwana.
Wewe ndiye jiwe ambalo walilikataa, leo umekuwa jiwe kuu la pembeni.
Yes.
Nakupenda maana unaishi milele.
Ndio Bwana.
Nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako, nakabidhi watoto wako wako mahali hapa mikononi mwako.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Kuna mambo wamekuwa wakipitia katika maisha yao, wakati mwingine wanakukataa juu ya hali yao.
Yes. Yes.
Naomba Mungu wa majeshi, venye jiwe lilikaliwa mfalme, wache shida zao zikakaliwe leo, waweze kukuona Yesu.
Ndio. Yes. Yes.
Wale walivunjwa moyo na wanadamu, leo ninawaopea uwezo.
Yes. Yes.
Wale walikataliwa juu ya shida, leo naomba baraka zako zikaweze kuandamana na wao, maana ukiwa jiwe juu ya maisha yao hakuna siku watashindwa.
Ndio. Yes. Yes.
Magonjwa ya kila aina tunaiondoa maishani mwao.
Ndio. Yes.
Ninatoa utasa, ninatoa laana, ninaondoa mateso juu ya watoto wako Bwana.
Ndio. Yes. Yes. Ndio Bwana.
Wewe uliye juu mbinguni, umekalia kiti chako cha enzi, nyosha mkono wako juu yao, wacha ukawabariki, wacha ukawainue Bwana.
Yes. Nyosha Bwana. Yes.
Walio mahospitalini, wacha ukaachilie uponyaji.
Ndio. Yes.
Waliopigwa na mapepo ya kila aina, wacha ukawaweke huru, kwa sababu Yesu unaweza.
Yes. Ndio Bwana.
Asante maana umenisikia na unaenda kufanya jambo leo, maana wewe ni jiwe ambalo tumekukubali maishani.
Asante Bwana. Oh yes. Ndio.
Yesu, hatutakukataa wewe, tumekukubali utembee nasi na tutafuata sheria na kanuni zako ndio tuweze kufanikishwa na wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya. Nataka kuomba na mtu anataka kupokea huyu jiwe awe thabiti maishani mwake.
Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, naja mbele zako.
Ninajua wewe unaweza, maana nimesikia habari yako leo ya kwamba ulikataliwa na waasi, lakini leo umekuwa jiwe la pembeni.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Yesu, nataka wewe.
Yes.
Yesu, niokoe. Futa jina lako kwa kitabu cha hukumu, andika jina lako kwa kitabu chako cha uzima.
Yes. Oh yes.
Nisaidie nifuate sheria na kanuni zako ili niweze kukuona zaidi.
Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka na nimeamini.
Amen.
Mungu abariki sana.
Ndio.
God bless you so much.
Écoute. Ah, si, chaud, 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 chaud. Avec nous, on y va. Anapangusaka machozi ya bale beko nalia, anatoshanaka mubifungo bwa buloshi bwa jamaa. Hey Yesu we, yelele yelele yelele.
Ni saa ya matoleo sasa. Umelisikia neno la Bwana limekubariki na Bwana anaenda kutenda mambo makubwa juu ya maisha yako. Ukitaka kushika kazi hii liweze kuendelea, basi toa toleo yako, toa sadaka yako, toa fungu la 10 na Mungu atakutenda mema. Dakika sasa nataka niombee matoleo. Wewe uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798 204 814 kutoa matoleo yako na Mungu atakubariki sana. Basi nataka niombee matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Watoto wako wanapotoa kwa ajili ya kazi yako, wainue, wabariki na watende makubwa, kwa sababu wewe ni Mungu wao.
Yes. Yes.
Na ninajua kwamba baraka hizo ukiziachilia juu yao watazidi kukushukuru na kukuinua.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu branch, tuko mji wa Kisumu. Ukifika Kisumu town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka mwisho wa gari namba 7, inaitwa Car Wash Stage. Car Wash Stage is along Kondele Kibos Road. Basi ukifika Car Wash Stage, mbele yako kidogo kuna Migosi Police Station. Migosi Police Station mbele yako, kando lake kidogo kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Tumekukaribisha kwa ibada zetu za katikati ya wiki, siku ya Tuesday, siku ya Wednesday tunaanza saa 1 kamili, tunamaliza before saa 3, ndio tuachilie wale ambao wanaenda kazi zao na shughuli zao za kutafuta riziki ya kila siku. Jumapili tumekualika, tuko na ibada moja maalum kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka saa adhuhuri, ibada ambayo imebeba kila kitu. Tunakukaribisha katika ibada hizo na Mungu atakutenda mambo makubwa. Usisahau 31st December tuko na mkesha hapa. Kila mwaka tumekuwa na mkesha every 31st. Hata mwaka huu tuko na mkesha 31st. Tumekualika wewe ualike rafiki yako kwa sababu ya hiyo mkesha, uje hapa katika mkesha huo. Tutakuwa na vikundi mbalimbali, tutakuwa na wanamuziki, watoto wetu wa Kenyatta University, Nairobi University, KCA University watakuwa hapa wakicheza muziki, tukimwimbia Mungu, tukimwabudu yeye, tukimuinua, na ninajua atashuka kwa kishindo, na akishuka makubwa yatatendeka. Kwa hivyo leta aliye na mahitaji, Bwana atawatembelea kwa njia kubwa sana katika jina la Yesu Kristo. Usisahau, andika chini tarehe 31st December on Tuesday night tumekukaribisha Jesus Winner Ministry Kisumu for our prophetic kesha, na Mungu atakubariki sana. Mhubiri ambao ametuhubiria Pastor Loise Ken ako YouTube, ako Facebook, ako Instagram kama Loise Ken. Yeye ni msanii wa nyimbo za Injili. Kando na hiyo, she's a therapist. Anashauri vijana, anashauri ndoa. So ukimhitaji piga nambari hii 0798204 na atakusaidia. Na tuko YouTube kama Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko Facebook kama PST Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Ninakualika katika our platforms za mitandao za kijamii, that you share our videos, that you like them. You also place comments and hit even the notification bells, and God will bless you. Hadi wiki ijayo wakati kama ule tulioanza. Shalom, shalom. God bless you.